Kuna mambo ambayo serikali ya awamu ya tano iliahidi na serikali ya awamu ya sita imeyachukua, lakini wewe kwa uzito wako unaweza ukatusaidia kuyafuatilia. Naomba nitumie nafasi hii kuyasema. Jambo la kwanza, huu ni mkoa mpya wa Songwe ambao makao makuu yako wilaya ya Mbozi, lakini ni mkoa pekee ambao hatuna manispaa wala halmashauri ya mji. Tunaomba, tumelifuatilia, tulilichakata, tulishaleta mapendekezo yako kule, yalichukua muda mrefu, hayakukamilika kipindi kilichopita. Tunaomba kipindi hiki utusaidie na wewe kulisukuma kidogo, ili tupate manispaa kusudi iweze kusaidia kuleta na kusukuma maendeleo zaidi. Hatuna stendi, naomba na hili nalo ulibebe. Soko tukamuomba kujenga soko la kimataifa la mazao pale kwao, na akatenga eneo, alikubali eneo na akakubali soko lijengwe. Lile soko mpaka sasa hivi bado tunazunguka zunguka, hatujapata fedha. Tunakuomba tusaidiane katika kulisukuma hili, lile soko la mazao wananchi hawa likamilike, ili walete mazao yao, watu kutoka maeneo mbalimbali hata nchi jirani waje kununua pale. Itasaidia sana kuimarisha maisha yao.
Wakaongeza wakasema, unajua tunataka manispaa na halmashauri ya mji, lakini pia tunataka soko la kimataifa la mazao yenu. Na mwisho akasema tunataka pia stendi. Hili la manispaa na halmashauri mmesema mmelichakata, nimelichukua, naenda kuhangaika nalo, niwahakikishie nitawapa majibu. Na ukweli ni kwamba kuna vigezo vya kuifanya hiyo manispaa. Vigezo hivyo mnakidhi? Kama mnakidhi, maana yake kuna swala la mapato, idadi ya watu na mambo kama hayo. Lakini mkipata manispaa pia mambo yenu yanawanyokea zaidi. Barabara nyingi za lami zitakuja. Mkipata mji mdogo, mji tena halmashauri ya mji, mambo ndio yanakuwa balaa, mambo yenu yanazidi kuwa rahisi. Kwa hiyo na mimi nitaenda kufuatilia nijue mpango ukoje, mmeshapeleka hamjapeleka? Kama hamjapeleka, na ninyi changamkeni, ili tukifika huko wote tukutane na taarifa za pande zote mbili. Hili la soko la kimataifa na habari nalo, na ninajua tayari ardhi mlishapewa na Mheshimiwa Rais, kweli si kweli? Pamoja na stendi, hili nalichukua. Lakini niseme halmashauri kama ni ya mji au ya wilaya ambapo vipo hivi vitu, andikeni mradi kwa ajili ya kupewa fedha. Mkikamilisha kuandika mradi, mpatieni kamisa wa mkoa, nileteeni na mimi nakala. Mimi nitalibeba kusukuma. Mbozi, Vwawa ni mji mkubwa sana wa kihistoria. Vwawa ndio ulikuwa mji mkubwa kuliko miji mingi mnayoijua nyinyi hapa. Vwawa unatakiwa paendelee, na mamoja ya jambo la msingi kabisa la maendeleo ya Vwawa ni soko la kimataifa la mazao. Mkiwa na soko la kimataifa la mazao, kutakuwa na uhakika wa ujaji wa wateja wakubwa. Wateja wakija, bei itapanda. Bei ikipanda, maisha yenu yananyoka hayanyoki? Yananyoka hayanyoki? Na hilo la stendi pia ni muhimu, kwa sababu ndipo patapojenga habu ya magari kwenda maeneo mengine. Gari la kuja huku likifika pale lina sehemu linaenda linapaki, linajua litapata abiria hapo. Gari likitoka huko upande wa pili kule tulikuwa jana Idiwili, si ndio? Likitoka kule linakuja linajua linafika sehemu fulani, linapaki kwenye stendi. Na hapo akishuka hapo na soko likawa karibu, maana yake mambo yananyoka zaidi. Kwa hiyo nayo nayachukua.